Mambo vipi? Karibu katika Mastori na Official Lizymah. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. I'm Official Lizymah, Lizymah Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kwa kupata more updates. Nina story tatu ila nitaanza kukupa ile story ambayo imeshika namba 3 na nitamalizia na ile story ambayo imeweza kuibuka kinara, yaani ile story za kushika namba 1. Yes. Story za kushika namba 3 ni hii hapa. Rapa Bosie pamoja na DJ Vlad wamejadili suala la R. Kelly kuandikia baadhi ya mastaa hits kali akiwemo Michael Jackson. Yes, nalifahamu hilo. Wawili hao walikuwa na mjadala ya kwamba R. Kelly angekuwa mfalme wa R&B tu hata kama Michael Jackson angekuwa hai. Lakini DJ Vlad amesema kwamba mziki wa Michael Jackson licha tu ya kuimba pop lakini ulikuwa umechanganyika na R&B. Huku Bosie yeye akisema mziki wake ulikuwa ni wa pop zaidi na R. Kelly alikuwa anaimba R&B tu. Michael Jackson ni mfalme wa pop na R. Kelly ni mfalme wa R&B. Yes, hivi ndo amesema Bosie. Ninaweza kudondosha comment yako, unaweza kuniambia hivi ni kweli R. Kelly ndo mfalme wa R&B duniani? Story nyingine ni hii hapa, na hii imeweza kushika namba 2. Unaambiwa kwamba licha ya Kim Kardashian kushinda kesi ya mgawanyo wa mali, lakini ameripotiwa kumlipa Kanye West mamilioni ya fedha kwa ajili ya mjengo huu hapo ambao waliununua pamoja mwaka 2014 kwa US dola milioni 20 za Kimarekani, sawasawa na shilingi bilioni 46 kwa pesa za Tanzania, kabla ya kuufanyia ukarabati ambao ulichukua zaidi ya miaka 6 huko Hidden Hills, California. Kim amempatia Kanye West takriban US dola milioni 23 sawasawa na bilioni 53 za Kitanzania, ambapo unaambiwa kwamba US dola milioni 20 sawasawa na bilioni 46 ni kwa ajili ya mjengo huo na US dola milioni 3 kwa ajili ya furniture za ndani. Hii inataja kuwa ni baada ya rapa huyu kuliweka sokoni eneo lake kubwa huko Wyoming kwa US dola za Kimarekani milioni 11 sawasawa na bilioni 25.3 kwa pesa za Kitanzania. Hii ni story ambayo ameweza kushika namba 2. Story kinara ni hii hapa ambayo imeibuka namba 1. Unaambiwa kwamba rapa Cardi B yuko hatarini kufungwa miaka 4 jela kufuatia mashtaka mawili yanayomkabili, shambulio la kudhuru mwili pamoja na uzembe. Yes, mwaka 2018 kama unakumbuka, alikamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa makosa hayo mawili, kuwapiga na kuwafanyia fujo wahudumu wawili ndani ya Angels Strip Club. Lakini mwaka 2019 alikanusha kwenye mahakama kuu ya Queens akiwa kizimbani kwa kumwambia hakimu Joseph Zayas kwamba yeye hana hatia. Lakini unaambiwa kwamba Cardi B alitoa maelekezo kwa wasaidizi wake kuwapiga wahudumu hao wawili wa klabu hiyo ni Jade pamoja na Badi J, na baadaye yeye pia kushiriki kutembeza kipigo, kurusha viti na kupasua chupa, ikiwa ni baada ya kusikia kuwa mmoja kati yao alikuwa akitoa kimapenzi na mumewe Offset. Yes, mambo ya wivu hapa yameweza kuhusika. Hivyo usikilizaji wa kesi hiyo umepangwa Jumatatu ya wiki ijayo Oktoba 25, 2021, na endapo rapa huyo atakutwa na hatia ya makosa yote mawili, basi kifungo cha miaka 4 jela kitamuhusu. Hiyo ndio story ambayo imeweza kushika namba 1 siku hii hapa ya leo. I'm Official Lizymah, Lizymah Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kwa kupata more.